Yes, bana, logo kama inavyosoma pembeni hapa. This is TATV Tanzania kutoka Tanga, ni Tanga Television. Niko hapa Habours Club katika site ambazo unakuta wajanja wanakuwa wanapiga vyuma, wanakuwa wanapiga mazoezi na kadhalika. Lakini lengo hasa ni kuja kuonyesha nini ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa kunyanyua vyuma. So nataka nikuonyeshe nini ambacho kinaendelea ili nawe pia uweze kuwa mjanja, usiweze kustajabu kitu gani ambacho kinakuwa kinafanyika hapa. Sawa eh? By the way, tumekuja pia story na Gym Master katika ile eneo hapa kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanaendelea katika masuala ya gym na kupiga kunyanyua vitu vizito wanasema wenyewe, sawa eh? Na tofauti na basi ni mazoezi kiujumla. Je, inawezekana mtu mnene kama mimi nikapiga vyuma alafu nikajaa kama wao walivyojaa? Au naweza nikapiga vyuma alafu nikajikuta nakuwa mfupi japokuwa nimejaliwa urefu, ama inakuwa vipi? Relate, husianisha kipindi cha msanii wetu na masuala ya kubeba vyuma vina uhusiano gani? Kama kutaka kugundua hilo kwamba kuna uhusiano gani, angalia sasa hivi mastaa wengi sana Tanzania wanakuwa wana mabodyguard ambao wamejazia miili yao. Sio, unaelewa? So nikaona kwamba kwa nini wasanii wangu, wale wasanii wetu wanawatumia sana hawa watu ambao wana miili mikubwa na watu ambao wako imara kimwili kuweza kupata ulinzi na kadhalika. Sawa. Mimi napiga story leo na Gym Master anaitwa King Kong, lakini pia na vijana ambao wanakuwa wanapiga tizi katika hili eneo hapa. Sawa. Alright. Hatupotezi time, tunafanya story mbili tatu tu. Naona kuna brother pembeni pale. Brother, hebu njoo tupige story kwanza bwana. Mambo vipi kaka?
Popo inakuwaje?
Kama kaa.
Kama
Mimi naitwa Msagati, nani wewe?
Eh bwana, naitwa Stanley Paul hapa.
Stanley Paul.
Yeah.
Haina noma. Sasa bana, kuna issue ambayo nataka nifahamu kuhusiana na hizi misha ambazo mnakuwa mnazifanya hapa. Yeah, hivi kuna umuhimu gani kwa nyinyi vijana kuja kushiriki katika masuala mazima ya kubeba vitu vizito, vyuma na kadhalika, na katika masuala mazima ya kiafya, na malengo yenu hasa ni nini?
Unajua kila mtu na anavyopendekeza. Mtu mwingine anakuja kufanya mazoezi kujenga mwili, mtu mwingine anakuja kufanya mazoezi yani mwili wake tu uwe fit. Na mazoezi pia yanasaidia kiafya. Unadhani mtu mwingine asipofanya mazoezi anaweza akazofika, akawa hana nguvu. Kwa hiyo tunafanya kila mtu na malengo yake. Mwingine utakuta labda anapiga chuma ili baadaye aje kuwa bodybuilder mkubwa, apate hela, ndio hivyo.
Oh, kumbe kuna masuala ya michongo ya mambo bodybuilder, sijui ina faida gani ile nayo na ikoje koje?
Ya, ipo. Nadhani mwaka jana kuna mwenzetu alitoka hapa, alikuwa mshindi wa pili, anaitwa Chidi. Kama ushawahi kuona ile bodybuilder anaitwa Chidi, alitoka hapa hapa kwenye gym hii. Kwa hiyo kama hivyo.
Okay. Oh, sawa. Labda tuzungumze kwako wewe Stanley. Stanley vile. Stanley, wakati unaanza changamoto kwako ilikuwaje? Mimi najiona mnene zaidi hivi, lakini nikija kupiga chuma naona kama nitazingua fulani.
Hapana, unajua
Stanley, njoo kwanza hivi. Hey, hapo hapo.
bwana, mazoezi kwa kweli yanahitaji moyo. Kwa mfano yanahitaji yani uyakubali kwanza, kwa sababu huwezi ukaamka asubuhi ukasema uje hapa upige tizi leo, kesho uondoke uje tena. Hapana. Cha kwanza kabisa atakuwa uweke moyoni, ujue kwamba mimi napiga tizi, una malengo yako fulani. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nilipokuja kuanza hapa, fine, nilikuwa nashindwa, nabeba taratibu, lakini nilikuwa napata support. Nilikuwa naona watu wanaonimotivate. Wanapiga tizi, hawa wana hustle kila siku, wanaamka asubuhi, jioni wanapiga. Na mimi nikasema kwa nini nishindwe? Basi na mimi nikaamua kuamka, nikapambana mpaka nimefikia hapa, na namshukuru Mungu. Matokeo yangu yani sikuwa hivi, mimi nilikuwa mdogo sana mshikaji wangu. Yaani nilikuwa mdogo mpaka basi.
Inavyosemekana kwamba tizi likishanoga, kinachojiri, kinachofuata hata nyumbani pia kilo za unga zinaongezeka. Mnakuaga mnakula sana Stanley, inakuwa vipi hapa?
Yeah, of course. Lazima ule vizuri, matunda uzingatie sana, protein hizi utakuwa utumie sana. Kwa hiyo kuongezeka kwa chakula sawa ipo, lakini lazima uwe umejipanga kwenye mambo ya msosi pamoja na mazoezi, kila kitu. Kwa hiyo lazima uongeze chakula kwa sababu huwezi kupiga chuma bila kula.
Okay.
Ya, kweli kabisa.
Wewe lengo lako ni nini? Maanake umezungumza general, kwa upande wako inakuwa vipi?
Ya, kwa upande wangu mimi nimeamua kufanya mazoezi. Cha kwanza kabisa kujenga mwili wangu kuwa katika hali nzuri, na ikiwezekana Mungu akisaidia huko mbeleni nataka niwe modo mzuri, umeona? Kane ma video shooter, video king, mambo kama hayo. Na baadaye huko Mungu akipenda naweza nikaa bodybuilder tu mzuri.
Okay.
Yeah.
Natamani hizo bwana, pia nikawe kama kina Kalisa fulani.
Yeah, of course.
Bwana anaitwa Stanley Paul, sio?
Yeah.
Ya, ni miongoni mwa vijana ambao wanatumia hii gym ya hapa Habours Club kupiga matizi, lakini pia kuweka miili sawa ili kuweza kuhakikisha kwamba Lengo sio baya, hatuna nia mbaya, ni physical fitness, kuweka mwili katika hali ya usawa, kujiepusha na maradhi, magonjwa ajabu ajabu ambayo seli zikishakuwa na nguvu basi inakuwa ni simple kuweza kuepuka. Mimi naitwa Msagati JR, Msagati Julius. Ukinifollow kule Instagram inakuwa ni poa zaidi bro. Shukrani sana bwana. Asante sana.
Bwana, shukrani sana. Karibu sana.
Nitafikia kama wewe tu mwanangu. Haina noma sana. Fresh. So bado tunapiga story na washikaji ambao wapo katika ile eneo hapa, wanaopikula kula matizi kama unavyoona, kama unavyocheki nyuma yangu hapa. Yeah. Kuna washikaji wengi sana ambao wanaendelea kupiga matizi katika ile eneo. Nimekuja kujaribu bahati yangu nione kama mwili wangu utapokea au vipi. Kiasi fulani nimejaliwa, so naamini kabisa nikipata training za kutosha, mafunzo ya kutosha kutoka kwa brother wetu hapa, teacher wa ile eneo, itakuwa ni poa sana. Naamini kabisa kwamba mwili wangu unaweza kupokea. Mina msogea hivi, nataka kuna kitu nataka nifanye na mimi pia nionekane hapa. Karibu hivi mama. Yeah. So hapa ni nondo tu, kila engo imesheheni nondo tu. Vyuma kama vyote yani. Brother ni aje? Sogea kwanza tuongee mara moja. Mambo vipi?
Fresh tuna fresh kama mimi naitwa Miss Shaban.
Kama kaa. Mimi naitwa Msagati, nani wewe? Hamis Shabani. Una muda gani katika masuala ya mazoezi na gym kiujumla?
Nina muda mrefu ila nilipumzika, nimerudi almost kama na 2 weeks.
Okay. Hebu brother naye tuambie Hamisi, katikati wakati unaanza kule mwanzo mwanzo wewe ilikuwaje kwaje? Kwanza kabla tujafika huko, nini ambacho kilikuvutia ukasema ngoja mimi pia nianze kubeba vyuma?
Kilichonivutia kwanza ni muonekano wa watu wanaobeba vyuma, pili kwa afya yangu, tatu height yangu pia inaruhusu kufanya hivi vitu.
Okay.
Yeah.
Kiafya ni watu gani ambao wanakuwa wanapendekezwa zaidi kuweza kushiriki katika masuala ya kubeba vyuma?
Masuala ya kubeba vyuma haya si vyuma tu, kwa sababu gym kuna mambo mengi, kuna wanaonyanyua vyuma, kuna watu wa aerobics, kuna watu wa boxing, yani gym ina contain vitu vingi. So yeah.
Okay. Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba kuna kundi kubwa sana la vijana siku hizi ambao wanapenda masuala ya gym na kuweza kupanua miili kwa sababu wale mashemeji zetu wanapendaga sana six pack. Kwa hiyo sisi ambao hatuna vimbaumbau au wakina Okonko na vitambi tunakuwa hatuwezani. Hii unaizungumziaje?
Unachozungumza siwezi kukatalia, kinaweza ikawa kiko sahihi kwa sababu kila mtu anapofanya jambo ana malengo yake binafsi anayotarajia. So kwa hilo ulilosema siwezi kukatalia, jambo wapo na nasikia pia wapo watu ambao wana malengo yao, wanabeba, wanafanya mazoezi ya gym kwa ajili ya specialist, kwa kina dada, kina mama, ni kifupi wanataka walelewe. So siwezi kukatalia, ni wapo wa watu.
Kumbe washikaji wanataka walelewe, sio?
Yeah.
Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba safari yangu nilishapigaga kazi mara kadhaa na Brother Moody ambaye ndio gym master, ndio teacher katika ile eneo, ndio trainer. Nikamwambia brother, nitakuja kutembelea katika eneo lako la kazi tuje kupiga story mbili tatu kuhusiana na hizo mishe. Sawa brother, mambo vipi?
Poa kama kawaida,
Kama kawa. Yaani jamaa mwili mzito, sauti nzito. Yeah. Yaani hii kazi yako ya kutrain masuala ya kubeba vyuma, mazoezi kiujumla, una muda nao gani?
na kama miaka 13 hivi.
Kumbe ni gwiji. Okay. Nini ambacho kilikwenda kukushawishi wewe ukaona uje kuanza katika masuala haya ya kunyanyua vitu vizito na mazoezi kiujumla, kwamba yani zilikuwa ni dream zako tangu mwanzo?
Yeah, nilikuwa ni dream zangu hizo.
Okay. Wewe uliona kwa nani au nani aliyokushawishi?
Sana sana sisi Tanzania huwa tunajifunza kwa ulimwengu ulioendelea kama nje. Kwa hiyo unatizama kwenye YouTube, unatizama kwenye video, unatamani kuwa kama fulani. Kwa hiyo zile ni dreams zinakuwa tangia muda unaanza kuanza kucheza kwenye mazege. Kwa hiyo unakwenda kila unavyo knowledge inavyokuwa, kwa hiyo uwezo ndio unapanda. Kwa hiyo unajikuta unachukua muda mrefu, mwisho wa siku unakaa sehemu nzuri tu.
Okay. Wakati unaanza jamii ilikuwa inapokeaje? Maana kipindi cha nyuma ulikuwa ukipiga piga na nini mtu anakuchukulia, yani hata kama sio mkorofi, lakini kama una mwili fulani anakuambia unaye kama hali bangi huyu. Mwanzo walikuwa wanakuchukuliaje jamii?
Kusema kweli changamoto iko kubwa sana kwa watu ambao wanafanya mazoezi kwa sababu wanaonekana wao ni wauni, wao ni wakabaji. Kwa hiyo nyuma, kipindi cha nyuma naanza mazoezi, ilikuwa tunafanya mazoezi mtaani, polisi wakija mtaani wanachukua vyuma wanasema nyinyi ndio wakabaji, nyinyi ndio wahalifu, lakini sivyo wanavyodhani. Ila the way unakuwa kama una dreams, huwezi kuishia pale. Kila unapokutana na vikwazo unapiga hatua nyingine. Kwa hiyo then unakwenda mpaka sasa hivi niko hapa Habours Club Gym, nimeajiriwa hapa ndo trainer, lakini nilianza muda sana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo vikwazo vingi tumekutana navyo.
Tuingie katika upande mwingine, Brother Mudi. Tunaona siku hizi kwanza kuna mwitikio mkubwa sana, kama umeshafuatilia hata mwenyewe pia, maana ni mdau wa burudani. Nishasema mwanzo kwamba tumekutana katika maeneo kadhaa. Unadhani ni kitu gani ambacho kinakwenda kupelekea mastaa wengi sana Tanzania wanakuwa wanapenda sana kuwa na ulinzi wa mabodyguard ambao wana miili kama yenu?
Unajua wasanii ni watu maarufu. Kama nchi inawategemea kupeperusha bendera nchi jirani hivyo. Kwa hiyo wasanii wanakuwa sio watu wote wanawakubali wasanii. Kuna wengine wanakuwa na beef nao. Kwa wale security au bouncer huwa kazi yao ni kuzuia yule msanii asipate matatizo kipindi kile anachoperform au anapofanya interview kwenye jamii ya watu. Kwa hiyo security wanatumia muda mrefu sana kuchunguza huyu ni mhalifu, huyu mbona anamshuku, huyu atafanya kitu fulani. Kwa hiyo namuwahi kabla hajafanya tukio kwa yule msanii. Kwa hiyo akifanya tukio, wa kwanza kuulizwa ni yule security. Wewe ulikuwa wapi mpaka huyu mtu kafanywa hichi? Kwa hiyo ni issue. Kwa hiyo lakini kama serikali ningependa itizame kwa jicho la pili, kwa sababu watu wengi hawafikiri bouncer au security kuwa wanafanya kazi gani, lakini wanafanya kazi za ziada sana. Lakini anatumia nguvu zake tu. Kwa mtu akija na silaha mawili, amuai au awaiwe yeye, kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza kufika pale kumface yule adui kabla yule mlengwa anayefuatwa kabla hajafikiwa. Kwa hiyo ni serikali kama serikali inatakiwa itizame kwa jicho la pili watu kama hao.
Okay. Sawa, tuzungumzie pia kwa muktadha fulani. Kwa hivi ni kweli kwamba ukishakuwa na mwili mkubwa basi unakuwa unajua ngumi automatic au unawezekana ukawa na mwili mkubwa afu hata mimi pia nikakuyumbisha?
Ipo hivyo, kuna wengine wanakuwa na mwili mkubwa alafu ngumi hawajui, kuna wengine wana mwili mkubwa alafu ngumi wanajua. Kwa hiyo ni vizuri ukiwa na muonekano tofauti na mtu mwingine, yani ukiwa unafanya mazoezi, usiishi na zoezi moja tu, uwe na zoezi lingine, kwa sababu ni first defense, kwa sababu unaweza ukatokea tukio lolote. Unaweza kumzuia msanii asipate tukio na yule mtu ukakutana naye mtaani, je, utaishi naye vipi? Kama una uwezo tu wa nguvu, ngumi huwezi, kama yule ana nguvu anaweza ngumi, kwa hiyo anaweza kupiga akakutia aibu mtaani.
Okay.
Hata kwenye kazi yako pia anaweza kukuharibia.
Okay. Inasemekana kuna kundi kubwa sana la vijana ambao wanapenda sana kuja kushiriki masuala ya gyms, kuseti body na kadhalika, lakini ni kwa sababu tu kwamba mashemeji hawapendi vitambi, mashemeji zetu hawapendi vimbaumbau. Ukiwa mnene kama Julius unaitwa Okonko, ukiwa mwembamba unatafutiwa jina lolote lile. Na ndio maana watu wengine wanakuja kutafuta miili imara huku. Ili swala limekaa vipi kwamba ni kweli miili kama yenu inakuwa inashawishi katika masuala ya kimahusiano?
Nisikatae wala nisikubali, kwa sababu ni kitu ambacho nakiona kipo. Kuna wengine wanakuja mazoezini for fun. Mwingine anakuja kwa sababu King Kong labda anafanya mazoezi namfuata King Kong. Au mwingine anakuja kwa sababu gym kama gym, nikupe siri ya gym. Gym sio kila mtu anakuja anafanya mazoezi. Kuna mwingine anakuja kutembea, kuna mwingine ana stress. Sawa, akija akifanya mazoezi, mwingine anakuja labda yani atengeneza body tu, kashasumbuliwa na mkewe kule, bwana mimi sitaki kitambi. Kwa nenda gym kapotoe kitambi. Bwana mimi nataka uwe na body kama fulani. Kwa hiyo anaona mbona mke wangu anamsifia fulani, kwa acha mimi na mimi niingie gym nitengeneze body yangu na mimi mke wangu naye ashawishi. Kwa hiyo gym ina vitu vingi tu.
Ndio stress zenyewe. Sawa, King Kong. Tuzungumzie hapo hapo kwanza, tusalie katika masuala mazima ya miili imara, au sio? Kwa kijana ambaye anatamani kuja kushiriki katika masuala ya gyms, inaweza kachukua muda gani kuweza kuleta mabadiliko?
Mabadiliko kwanza, kiukweli kabisa watu wengi wanakuwa wanadanganya. Au mtu anakuja gym kuja kuanza gym anakwambia nataka mwezi mmoja wiki hivi nione mabadiliko. Lakini kisayansi wanasema siku 99 ni mtu anaanza kuona mabadiliko ya mwili wake. Yaani kama fulana unaanza kuona mbona imeanza kutight kidogo hivi. Mbona hii nguo ilikuwa inanibana sasa hivi inaachia. Mbona kitambi kinaanza kupungua. Kwa mwezi mmoja unaanza kuona
Miezi mitatu na something.
sio mwezi mmoja, miezi mitatu. Miezi mitatu, Miezi mitatu unaanza kuona mabadiliko ya mwili wako, mwili wako unaanza kuona una changing sasa. Kwa ukijitahidi pale unaanza kuona mabadiliko makubwa. Kwa hiyo jamii inakuzunguka itaanza kukwambia bwana da, kweli wafanya mazoezi.
Kwa sababu muonekano unakuwa tofauti na watu wengine ambao hawafanyi mazoezi.
Alright. Sawa, inasemekana pia kuna vitu ambavyo vinakuwa vinatumika kuweza kufanya mwili ukaboost kwa haraka. Wanasema kuna vitu kama powders, kuna sijui vidonge, kuna nini. Kitaalamu haya masuala unazungumziaje?
Kweli hiyo poda ipo. Zipo kampuni nyingi, kuna Whey, kuna Gold, Whey Gold Standard, kuna Megamax, kuna Max Touch, kuna zipo nyingi tu, kuna amino acid. Hizo ni protini ambazo zinamfanya mtu anapotumia anakuwa anatengeneza body. Kwa kifupi tunasema shortcut. Hataki mtu kutumia muda mrefu kufanya mazoezi kutengeneza body, anataka atafute shortcut. Kwa shortcut anatafuta supplement hiyo anatumia, kwa body yake inakuwa inaongezeka nyama. Kwa akishamaliza kutumia hiyo, kuna vingine inaitwa hydroscutting. Hydroscutting ni kutengeneza sasa ile shape ya mwili wake, kwa sababu katengeneza nyama nyingi, kwa hiyo hana shape. Kwa hiyo kuna creatine, kuna C4, kuna hydroscutting. Hizo ni kazi yake sasa kutengeneza body iwe na shape. Lakini watu wengi wanakuwa elimu hawana, anatumia ile protein anatengeneza muscles kubwa, alafu zinamshinda kupunguza mwili wake. Kwa mwili anakuwa na mwili wako wa tough. Haonekani anafanya mazoezi, anaonekana ni bonge. Kwa asilimia kubwa wengi wanaofanya mazoezi wanakuwa ni wanaonekana ni mabonge kwa sababu wanatumia supplement. Elimu ya kutumia ile supplement hawana. Kwa wanatumia ile tu, hawatumii creatine ya kupunguza ile mafuta yaliyokuwa kwenye mwili wake.
Okay. Japo na wewe labda sasa kwa katika mfumo kama huo ukiangalia kiafya pia, ipi ni safe kutumia shortcut ama kutumia gym kama gym, yani tizi kama tizi?
Wazungu wana kauli moja wanasema shortcut is long cut.
Makes life shorter.
Kwa hiyo wanapotumia shortcut lazima utatumia muda mrefu kutengeneza ile shape ya body yako. Lakini mtu ambaye anatumia supplements, anatumia natural, yani anakula maparachichi sio nini, zile nazo ni protein lakini ni natural ambazo ziko kwenye jamii. Kwa hiyo unatengeneza body yako iko na shape nzuri tofauti na mtu ambaye anatumia supplements. Yaani ukimsimamisha mtu anatumia supplements na mtu ambaye hatumii supplements, utajua huyu anatumia supplements.
Kwa haraka tu.
Kwa sababu body yake inamuonyesha tu, inamueleza tu yeye mimi natumia. Kuna kitu umetumia ndio maana body yangu imekuwa hivi.
Anakuwa anajaa katika mfumo gani mpaka inakuwa ni simple kuweza kumgundua? Manake mimi si rahisi ukiniletea hapa ambaye anatumia na ambaye hatumia. Nitasema tu wote wanapiga chuma tu. Yaani itaniwia ngumu. Kitaalamu unajuaje kwamba yani mgawanyo unakuwaje?
Kitaalamu unatizama kwanza, cha kwanza wanakuwa yani watu wanatumia supplements wengi, ile supplement ni chakula, sio chemical, ni chakula lakini kimesindikwa. Kwa kile chakula kina protein nyingi. Kwa hiyo zinakuwa na labda na calories 2000, 2000. Kwa hiyo kwa siku aweza akatumia labda calories 4000. Kwa ile muscles zake zile sana sana kile chakula kinakimbia tumboni. Tumbo lake linajenga mafuta. Kwa hiyo anakuwa mvivu, afu anakuwa mzito. Anakuwa ni yani muonekano wake haonekani kama anafanya mazoezi. Anaonekana ni mtu bonge, yuko tough. Akiingia kwenye mazoezi kweli anafanya mazoezi. Lakini kwenye mazoezi anakuwa mvivu. Kwa mfano mazoezi ya tumbo, wengi wanakuwa wavivu wa mazoezi ya tumbo kwa sababu ile supplement imejengeka, mafuta yamekaa kwenye mwili wake. Kwa hiyo anashindwa kufanya mazoezi ipasavyo kwa sababu maumivu, anapata maumivu yani, kwa sababu anachoma yale mafuta. Alafu anatumia muda mrefu kuona mafanikio kwa sababu bado anatumia supplement na bado anatakiwa atoe. Hivyo. Kwa hiyo sasa inakuwa yani mwili wake unatoa afu unaingiza. Kwa hiyo mawili, inaweza kuwa kinachotoka ni kidogo, kinachoingia ni kingi. Kwa hiyo anajikuta bado mbona still kila siku nikifanya mazoezi niko pale pale. Kwa mwisho wa siku anachoka, anaona potelea mbali, acha niendelee kutumia, muonekano wangu baki huo. Lakini sasa atengeneze shape nzuri kwa sababu anakuwa na kitambi, lakini anafanya mazoezi, anakuwa na kitambi, anakuwa hana tofauti na mtu ambaye hafanyi mazoezi.